Kwa hiyo basi nitumie fursa hii kukuomba radhi na kukuomba pia kwamba ninaomba tu tuwe na umbali ili kusudi mimi na kaka yangu tuendelee kuwa na amani. Si unajua tena yaliyotokea mlimani asije akatokea tena wakati huu tukiwa hapa kijijini. Kwa hiyo hicho tu ndio nilichokuwa nakuomba, tujaribu kuwa mbali, yani iwe kama haijawahi kutokea mimi na wewe tu labda tuliwahi kufahamiana au kuonana.
Kwa leo umelitilia maanani?
Ndiyo, kwa sababu yule ni kaka yangu, lazima nimuelewe kile anachokizungumza.
Tuachane nayo. Ulikuwa unaelekea wapi?
Mimi natoka nyumbani naelekea huku chini chini. Si unajua bado sijawa mwenyeji katika hiki kijiji cha Lusungwa, kwa hiyo kuna najitahidi kuzoea zoea.
Naweza kukusindikiza?
Hapana, hapana, labda kama ni kwa wakati mwingine. Nashukuru.
Kweli?
Ndio.
Nikipata muda mimi nitakuja nikusalimie.
Basi sawa, karibu sana. Karibu sana.
Asante.
Haya, sawa.
Haya, kwa heri Jose.
Sawa. Haya.
Sili, sili, sili. Sili, sili, sili. Sili, sili, sili.
Joseph!
Kaka, vipi, kuna nini?
Naomba uniambie, kipi kimekufanya utoe kwato zako ukaanza kutembeza kwato zako mpaka kwa Mariam? Umeenda kumwambia nini Mariam?
Mashaka, kwani mimi nimemwambia kitu gani? Zaidi ya kumwambia tu nahitaji niwe mbali naye kwa sasa, kwa sababu wewe ni mchumba wake na sio kingine.
Kumbuka nishakwambia, mtu yoyote anayejaribu kukaa karibu na Mariam, nipo tayari kumwaga damu ya mtu yoyote, haijalishi rafiki au ndugu. Hivi Mariam mimi leo nimuite shemeji kwako wewe?
Kaka, hivi unaongea nini? Unajaribu kumaanisha kitu gani? Mbona kama sikuelewi? Kwani kuna nini?
Usifanye mimi mjinga. Yaani mimi Mariam nimuite shemeji?
Kaka, mbona sikuelewi?
Umeanza kukaa karibu na Mariam. Sasa nisikilize. Umeshanivuruga na umenivuruga.
Mariam. We Mariam, hebu njoo hapa.
Vipi?
Hivi unajielewa wewe? Una akili timamu wewe?
Kaka, Mbona ghafla kama moto wa kifuu vipi? Sikuelewi.
Nisikilize na maswali haya Nahitaji kujibiwa.
mawili. Majibu yapi?
Mimi ni nani yako?
Rafiki yangu.
Sasa kilichokufanya utoe hizo kotama zako hapa kwenda kumdhalilisha kakaangu Mashaka ni nini?
Aha, kakwambia eh? Kakwambia huyo ni mshenzi sana Mashaka. Mshenzi tena wa tabia, mwanamume mbugila huyo ambaye hajielewi. Ni mara ngapi namzuia? Ananifatafata mara bombani, mara kwenye kuni, ananitongoza, simtaki, nimeshamkatalia, simtaki.
Sasa sawa, hata kama umpendi, kuna haja gani ya kufungua kopo lako kumwambia kuwa mimi na wewe tuna mahusiano?
Aha, na hilo umelipata eh? Nimemwambia hivyo kwa sababu akae tena akae mbali na mimi na asinifuatilie na sitaki mazoea.
Sasa nisikilize kwa makini, Mariam. Nimetoka kijijini kwetu, nimekuja katika hiki kijiji cha Lusungwa kuitafuta familia yangu na sio mambo ya kipumbavu.
Stop kadi tatu kwa kutulia, njoo kwa ustaarabu kaka. Yaani umesahau fadhila zote nilizokutendea kule msituni, sio?
Sasa nisikilize wewe mpumbavu. Kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho kumtukana kaka yangu mbele za watu na unikome, sawa?
Hata Jose usijali. Mimi nakupenda wewe Jose.
Hem, niache. Nisikilize wewe mjinga. Narudia tena. Sihitaji mambo ya kipumbavu. Hili lisijirudie tena. Sijui kama unanielewa wewe mjinga.
Jose, nielewe. Mimi nakupenda wewe, haki ya Mungu. Nakupenda wewe.
Hem, niache. Sasa nisikilize. Narudia tena. Iwe mwanzo na mwisho kumdhalilisha kaka yangu au kuongea mambo ya kipuuzi, sawa? Pumbavu wewe.
Joseph. Joseph. Nakupenda Joseph. Nakupenda na nitaendelea kupenda kwa upendo nilionao Joseph. Inata maji mwenyewe.
Sili, sili, sili. Sili, sili, sili. Unaweza fichwa jambo lolote usijue. Unaweza fichwa jambo lolote usijue. Anaweza kuwa ndugu wa damu ama rafiki wa karibu. Anaweza kuwa ndugu wa damu ama rafiki wa karibu. Sili, sili, sili. Sili, sili, sili.
Binti yangu Mariam, binti yangu Mariam, usiniogope, usiniogope. Mimi mama yake Josephat, mama yake Josephat. Kwa sasa Josephat anaishi kwa mwenyekiti, kwa mwenyekiti. Sasa basi, kumsaidia ni wewe na mimi, ni wewe na mimi. Na nyinyi bega kwa bega, bega kwa bega.
Mahindi haya yamependeza shambani jamani.
Ah, yamependeza kweli mama. Si unajua tuna ajali.
Yaani palizi kwa kweli.
Taimaliza tu mama. Mama.
Unasemaje?
Nina jambo nataka nikwambie mama.
Kitu gani?
Mama, toka Joseph amefika hapa nyumbani, baba amekuwa na upendeleo mkubwa sana kwa Joseph. Yaani sielewi kabisa.
Mwanangu, na usipokuwa makini, huyu Joseph atakupokonya kila kitu chako. Na baba yako ameshamchukua, amemuonyesha mashamba yote. Utazania anajua hayo mashamba tuliyanunuaje au tuliyapataje.
Hapa sasa.
Na kinachoniuma zaidi, amekuwa ukaribu sana na mchumba wako Mariamu.
Sili, sili, sili. Sili, sili, sili. Unaweza fichwa jambo lolote usijue.